Nikapigiwa simu bwana, huko Mariamu kaangukiwa na mwembe. Kweli nilivyokulupwa kule, nikija huko namkuta huyu dada kashatoka. Unaona kweli tumefika hapa sisi cha kufanya tukaanza kutoa vitu. Tumetoa vitu, tumetoa vitu, tumetoa vitu, tumaliza tukatoa vitanda, makochi nini ndani humo. Unaona? Mimi nikajiuliza hapa dada akatoka kweli. Tukatoa vitu kidogo anakuja yeye mwenyewe huyu. Unaona? Kweli mimi sikuamini kwa dada akatoka ndani. Unaona kweli simu yenyewe nikiangalia simu aliangukiwa huo mwembe. Mimi mwenyewe sikuamini kama huyu binadamu katoka hapa. Kweli mzee akasema haina haja, kama hivi tuchukue shoka na mapanga tucharange charange tutoe hivyo vitu tu, kwa kuwa binadamu kashapona, haina tabu.
Mnamo tarehe 17 mwezi Januari tulipatwa na tukio la kimbunga cha upepo mkali ikiambatana na mvua, na ilitushukia mwembe usiku ikavunja nyumba yetu, lakini tunashukuru sisi wenyewe tupo salama, ila tunaomba serikali itusaidie.
Hasara zilizotokea kwa kusema kweli tumeathirika sana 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 sana, hususan kama sisi kina mama, kwa sababu kuna mwingine ana familia yake ambayo kwamba imempata matatizo, lakini hawezi hata kujishikia kitu chochote. Yaani hivi unavyoona mpaka sasa hivi mtu anaweza kwamba ikinyesha mvua pa kusimama hana, kwa athari za minazi zilizopita. Kwa maana hiyo naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya wa Mafia mtusaidie jambo hili jamani, tutokane na adha la minazi.
Kabla ya hili yalitokea maafa makubwa ya upepo. Mheshimiwa mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kijiji pamoja na mheshimiwa diwani walikuwepo katika yale maafa ya Pwani. Ni pongezi kubwa sana kwa sababu haijawahi kutokea toka nianze kupata akili zangu. Nawapongeza sana viongozi hawa. Lakini vile vile naipongeza serikali hii kwa kuwa sikivu, kwa kuja kutuangalia na kutusikiliza matatizo yetu. Hili ni tatizo kwa sababu hapa tunapoishi kitongoji hiki hakijapimwa. Kwa hiyo kama hatujapimwa tunakaa tu kiholela kama walivyokuwa wamezungumza viongozi. Kubwa tunachokiomba kwamba basi na sisi tuwekewe mikakati hiyo ya kupimiwa maeneo haya, kwamba kila mtu atakuwepo na uwezo wa kuishi kwa usalama.
Baada ya kupokea taarifa za maafa ya ule upepo tarehe 19, tuliunda timu. Na hiyo timu nafikiri imewafikieni nyote, si ndio? Timu hiyo, ripoti hiyo ndiyo tuliyokukabidhi jana. Kila nyumba na athari yake. Cha kwanza, mimi niwapongeze sana majirani, ndugu na jamaa. Nimepewa taarifa kwamba tayari kwenye baadhi ya wale walioathirika majirani mmeweza kusaidia kidogo, lakini kuna wengine ambao nyumba zao bado zinahitaji matengenezo makubwa. Nirudie tena kusema poleni, lakini mkuu wa mkoa aliposikia amefunga safari kutoka Kibaha kuja kwa ajili ya kuangalia tu madhira yaliyotukuta.
Kuja kuona changamoto ya madhara ambayo mmeyapata. Lakini lazima niwaambie ukweli kwamba madhara haya yametokea na sehemu nyingine. Nikitoka hapa naenda Kisarawe kuna nyumba 100. Kibiti wamepata madhara kama haya. Mkuranga wana madhara kama haya. Rufiji wana madhara kama, hata Kibaha penyewe kuna madhara yametokea. Nikasema nianze na wapi? Na Mafia. Kwa sababu najua nyie sio kama sehemu nyingine, nyie jiografia yenu ni ngumu kidogo. Hata namna ya kupata huduma ni changamoto. Na ndio maana nasema kila mkuu wa wilaya tuna kamati za maafa, wanapita wanaangalia athari kwanza, wanaangalia jinsi gani wananchi wanaweza wakasaidiana wao, alafu tuone pale ambapo serikali itabidi iweke nguvu.